Wakuu wa Jeshi la Polisi wastaafu wakiongozwa na Omar Idi Maita, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais yupo Saidi Ali Mwema na yupo Deputy IGP Abdulrahman Kaniki. Tunawashukuru sana kwa kuja, lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, nina salamu zako kutoka kwa IGP wastaafu ambao wanahudhuru, Ernest Jumbe Mangu pamoja na Simon Sirro, wanakusalimu sana, walitamani kuwa pamoja na wewe hapa, bahati mbaya wamepata udhuru, kwa hiyo hawakuweza kuhudhuria. Mheshimiwa Esther Martin Mfuse, mkuu wa mashtaka mkoa wa ofisi ya mashtaka ya Kilimanjaro, lakini makamishina wa polisi wote mliopo, Mheshimiwa Ali Mkama, hakimu mfawidhi mkazi mkoa wa Kilimanjaro, unayemwakilisha jaji mfawidhi wa Mahakama Kuu Kanda ya Mashariki, wakurugenzi kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, manaibu kamishna wote mliopo, viongozi waandamizi kutoka idara mbalimbali za serikali, kamati ya usalama mkoa wa Kilimanjaro, maafisa wakuu waandamizi wa Jeshi la Polisi kutoka makao makuu ya polisi Dodoma, makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi, watumishi raia mnaofanya kazi Jeshi la Polisi mliojiunga nasi hapa, ndugu zetu viongozi wa dini, wageni waalikwa, wanahabari, mabibi na mabwana. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda nichukue fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na amani ambayo imetuwezesha kutukutanisha hapa kwenye hafla hii adhimu ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi. Kwa niaba ya Jeshi la Polisi nakushukuru kwa heshima kubwa uliyopewa na Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kuwa mgeni rasmi katika hafla hii muhimu ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka, kwani tunatambua umeacha majukumu mengi muhimu ya kuutumikia umma wa Watanzania na kuweza kuja kujiunga nasi hapa. Mheshimiwa, tunakushukuru na karibu sana katika shule yetu ya polisi Moshi. Naomba pia nichukue fursa hii kwa ruhusa yako Mheshimiwa Makamu wa Rais kuwakaribisha viongozi mbalimbali wa serikali na wageni waalikwa wengine walioungana nasi leo hii. Tunatambua kuwa kufika kwao hapa inaashiria kutambua umuhimu mkubwa wa mkutano huu kwa Jeshi la Polisi. Ni dhahiri kuwa wameacha majukumu mengine ili kutenga muda wa kuwa nasi. Tunawashukuru wote na kuwakaribisha sana ndugu wageni zetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nitakuwa mchoyo wa fadhila kama sitowashukuru wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama ambao wamewakilishwa leo na wadau wengine wa usalama kwa ushirikiano wao thabiti wanaoendelea kuutoa kwa Jeshi la Polisi, hasa katika kuhakikisha nchi yetu inaendelea kuwa salama. Sote tunashuhudia ambapo hali ya usalama nchini inavyoendelea kuimarika, ikiwa ni pamoja na kupungua kwa vitendo vya uhalifu kwa kiwango kikubwa sana. Nichukue fursa hii pia kumshukuru Mheshimiwa Nurdin Babu, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro na mwenyeji wetu, kwa ushirikiano wanaotoa kwa Jeshi la Polisi akiwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana kwa ushirikiano wako. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kukujulisha kuwa mkutano kama huu ulifanyika mwaka jana kuanzia tarehe 9 hadi 13 Septemba mwaka 2024 mahali hapa ambapo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan alikuwa mgeni rasmi katika hafla ya kufunga mkutano huo na pia sherehe ya maadhimisho ya miaka 60 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Polisi Tanzania. Mkutano huu kwa kawaida huwakutanisha maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi ili kujadili masuala muhimu ya kisera na kioperesheni kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Wajumbe wa mkutano huu huweka pia mikakati inayosaidia utekelezaji wa majukumu ya Jeshi la Polisi. Mheshimiwa Makamu wa Rais, pamoja na salamu hizi za utangulizi, naomba pia nikujulishe kuwa hali ya usalama ya nchi yetu ni shwari. Na amesema hapa mkuu wa mkoa kwamba yeye ana mipaka yake ya kujulisha hali ya usalama, na ameongelea mkoa wa Kilimanjaro. Mimi naomba nikujulishe Mheshimiwa Makamu wa Rais, nchi yetu iko salama, hali ya utulivu ni kubwa, na leo hii tumeamka salama na tuna uhakika kwa jinsi tulivyojipanga na mikakati yetu, nchi hii itaendelea kuwa salama. Aidha, hivi karibuni ilijitokeza hali ya baadhi ya vikundi vya watu kwa mwamvuli wa siasa, demokrasia na wanaharakati kuanza kuleta taharuki ya kufanya vitendo vya uvunjifu wa amani kwa kutoa maneno ya uchochezi katika majukwaa mbalimbali yakiwa na uelekeo wa kuvuruga amani ya nchi yetu. Tayari Jeshi la Polisi limeshachukua hatua stahiki za kisheria katika kudhibiti vitendo hivyo vya uhalifu, na sasa hali ni shwari na inaendelea kuwa shwari. Mheshimiwa Makamu wa Rais, napenda kukujulisha kuwa Jeshi la Polisi liko imara na litaendelea kuhakikisha kuwa nchi yetu inakuwa shwari wakati wote na halitamvumilia mtu au kikundi cha watu watakaojaribu kuvuruga amani ya nchi yetu kwa namna yoyote ile. Kwa kufanya hivyo, wananchi wataendelea kupata fursa ya kufanya shughuli zao za kijamii, kisiasa na kiuchumi katika kuimarisha ustawi wa maisha yao ya kila siku na maendeleo ya taifa letu kwa ujumla. Jeshi la Polisi limejiimarisha na kujizatiti zaidi kwa kuwa na mikakati madhubuti ya kubaini, kuzuia na kutanzua uhalifu, ikiwa ni pamoja na kutumia mpango wa ushirikishwaji wa jamii kupitia mikakati ya polisi jamii. Lengo la kutumia mikakati hiyo ya kuzuia uhalifu kabla haujatokea ni kuepuka madhara yanayotokana na uhalifu unapotokea, ambapo wahalifu wakati mwingine wanapokuwa wanatekeleza azma yao ovu husababisha vifo na madhara mengine makubwa kwa jamii. Mheshimiwa Makamu wa Rais, katika mkutano huu pamoja na masuala mengine tutakayojadili, tunatarajia pia kujadili mikakati itakayowezesha kuimarisha usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika hapa nchini mwezi Oktoba mwaka 2025. Tayari tumeshafanya tathmini kwa kujipima namna tulivyotekeleza majukumu yetu wakati wa uchaguzi wa serikali za mitaa uliofanyika tarehe 27 Novemba mwaka 2024. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mnamo tarehe 3 hadi 4 mwezi wa 3 mwaka 2025, makamanda wa polisi unaowaona hapa mbele yako tulikutana nao katika bwalo la maafisa wa polisi Oysterbay jijini Dar es Salaam, ambapo tuliwaalika wenzetu kutoka ofisi mbalimbali zikiwepo ofisi ya Rais TAMISEMI, Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Ofisi ya Takwimu ya Taifa na Ofisi ya Msajili wa Vyama vya Siasa, ambao kwa pamoja tulijadili na kufanya tathmini ya namna tulivyotekeleza majukumu yetu katika kuimarisha usalama wa uchaguzi wa serikali za mitaa, na wakati huo huo kujadili mipango ya maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika mwezi Oktoba mwaka Huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, yapo mapungufu tuliyoyabaini sisi wenyewe na mengine ambayo tulielezwa na wenzetu tuliowaalika, ambapo kwa pamoja tulijadili na kuona namna bora ya kurekebisha mapungufu hayo ili yasijitokeze kwenye uchaguzi ujao wa mwaka huu. Pamoja na mapungufu hayo madogo madogo yaliyobainika, kwa ujumla zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa liliratibiwa kwa amani na usalama wa hali ya juu, na usalama huu ulikuwa kwa nchi nzima na hali ilikuwa shwari. Napenda nichukue fursa hii kukuhakikishia kuwa Jeshi la Polisi limejipanga vyema na kuhakikisha uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa amani na utulivu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, shughuli yoyote kubwa na muhimu ni lazima iwe na mipango mahususi, lazima iwe na mipango iliyopangiliwa kwa ajili ya kwenda kuitimiza shughuli hiyo kwa umakini mkubwa. Kwa kawaida hakuna vita inayopiganwa kwenye uwanja wa mapambano. Najua yuko Meja Jenerali Gaguti hapa. Hakuna vita inayopiganwa kwenye uwanja wa mapambano, bali vita yote hupiganwa mezani, na pale mezani ndiko mikakati hupangwa, na pale mezani miongoni mwa mikakati inayopangwa ni kubaini nguvu ya adui, kubaini vifaa anavyotumia adui, ili ujue, je, wewe unahitajika kwenda na AK47, unahitajika kwenda na mizinga au kwenda na aina gani ya silaha. Lakini ni vizuri kujua idadi ya askari alionao adui, na utakapofika vitani unachokwenda kufanya ni utekelezaji wa mikakati uliyokwisha kujiwekea. Na endapo utakwenda vitani bila kuwa na mikakati madhubuti, hakuna kitu kingine zaidi ya kutarajia kushambuliwa na kupigwa alfajiri kabisa ile ambayo inaingia kwenye uwanja wa mapambano, na ifikapo saa 4 unaweza kuwa umerudi kwenye makazi yako. Kwa kifupi ni kwamba Mheshimiwa Makamu wa Rais, huwezi tu kusikia pale Goma kuna vita halafu ukaaga mke na watoto wako kwamba kwa elimu nakimbia mara moja vitani. Aidha hawatakuona tena ama watakuona baada ya masaa 6, kwa sababu tayari utakuwa umeshashindwa vita hiyo. Kwetu Jeshi la Polisi tumejipanga, tuna mikakati, tunakutana, tunaongea, tunajadiliana. Hatuendi vitani, lakini tunakwenda kusimamia usalama, tunakwenda kusimamia amani, tunakwenda kusimamia utulivu wa taifa letu kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi, tunakuhakikishia na tufikishie salamu hizi kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waambie jeshi lake la polisi, mwambie tuko sawa. Watanzania wote wawe na uhakika, Watanzania wote wawe na utulivu, wakiamini kwamba kipindi hiki chote kitapita katika hali ya usalama, hali ya utulivu wa hali ya juu, na tutapata kiongozi wa nchi yetu na serikali itaingia madarakani bila kikwazo chochote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kauli mbiu ya mkutano wa mwaka huu inasema amani, utulivu na usalama kabla, wakati na baada ya uchaguzi mkuu wa 2025 ni jukumu letu sote. Kauli mbiu hii inaendelea kuweka msisitizo katika kusimamia amani na utulivu wakati wote wa mchakato wa uchaguzi ili kuhakikisha wananchi wanashiriki kwa utulivu, uhuru na amani bila ya kuwa na vikwazo vya aina yoyote.
Aidha, kauli mbiu hii inasisitiza na kuweka jukumu kwa kila mwananchi kuhakikisha analinda amani, usalama na utulivu wa taifa letu kipindi cha kabla, wakati na baada ya uchaguzi ulio mbele yetu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, jeshi letu pamoja na kujipanga vizuri tumeweza kupokea misaada mingi sana kutoka serikalini ambayo kwa njia moja au nyingine imetufanya tuweze kuwa katika hali nzuri, tuwe katika uwezo wa kuweza kumudu majukumu yetu, lakini kikubwa kuliko yote ni kupandisha morali na ari ya watendaji ambao sasa wako tayari kutekeleza jambo lolote. Mheshimiwa Makamu wa Rais, moja ya mambo haya ni kuwajengea uwezo watendaji wa Jeshi la Polisi kama ilivyoelekezwa na Mheshimiwa Rais kwa kutafuta fursa za mafunzo ndani na nje ya nchi, na ambapo tayari askari wetu wanaendelea kushiriki kwenye mafunzo mbalimbali ya kuwajengea uwezo kwenye vyuo mahiri nje ya nchi ikiwemo Misri, India, Uturuki, Botswana, China, Israel, Marekani, Urusi na nchi nyinginezo, ambapo wanaporejea nchini wameongeza weledi na ufanisi katika kutekeleza majukumu yao na kuimarisha usalama. Mheshimiwa Makamu wa Rais, miongoni mwa mambo mengine ambayo tumeweza kusaidiwa kwa kiasi kikubwa na Jeshi la Polisi yamekwisha elezwa na bendi yetu ni pamoja na ajira nyingi ili kuongeza idadi ya askari na tuweze kuwa na uwiano sahihi kati ya raia na polisi. Lakini vitendea kazi vingi na vya kisasa vile vile imeelezwa kumekuwa na ongezeko kubwa la nyumba za makazi, ofisi na vituo vya polisi. Mheshimiwa, Jeshi la Polisi tunaishukuru serikali kwa mafanikio hayo makubwa yenye kuleta tija kwa utendaji wa taasisi hii muhimu. Naomba ninukuu maneno ya hekima na matukufu ya shukrani kuu kutoka kwa katika kitabu cha Qur'an tukufu katika surati Ibrahim aya ya 7 inayosema, mkinishukuru nitawazidishieni. Nasi Jeshi la Polisi hatuna lugha nzuri zaidi ya kukuomba Mheshimiwa mgeni rasmi kutufikishia salamu zetu za shukrani kwa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Na tunalazimika kuelezea uwezeshaji huu kwani serikali imetoa fedha nyingi zinazosaidia kukamilisha miradi ya ujenzi inayoendelea na miradi mipya ambayo ujenzi wake umeanza katika komandi mbalimbali za polisi. Jeshi la Polisi halina maneno mazuri ya shukrani zaidi ya kumwahidi Mheshimiwa Rais kuwa tunaendelea kuhakikisha kuwa nchi yetu inaendelea kuwa salama, jukumu ambalo tumejipanga vyema na tunaendelea nalo. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikiwa nahitimisha salamu za Jeshi la Polisi, naomba nishukuru management ya Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi inayoongozwa na Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, kwa uongozi bora na miongozo thabiti kwa Jeshi la Polisi ambayo ndiyo inasaidia kuleta ufanisi katika kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Hadhara hii unaiona mbele yako ina hamu ya kukusikiliza wewe na baadaye kufungulia mkutano mkuu. Kwa muktadha wa kuzingatia muda, naomba nichukue fursa hii adhimu kwa niaba ya Jeshi la Polisi kuishukuru serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa uwezo mkubwa ambayo wameweza kuijengea Jeshi la Polisi. Naomba nikushukuru tena wewe kwa namna ya pekee kwa kunipa fursa hii ya kuwasilisha salamu za polisi Na pia nimshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Kilimanjaro, viongozi waandamizi wa serikali pamoja na wageni waalikwa kwa kujumuika nasi katika hafla hii ya ufunguzi wa mkutano mkuu wa mwaka wa maafisa waandamizi wa polisi. Mwisho, sio kwa umuhimu, naomba utufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye tunampenda sana, na kuomba Mheshimiwa ufikishe salamu hizi, mwambie tunampenda sana na tunamuombea kwa Mwenyezi Mungu na tunamtakia safari njema kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu kupitia safari za kampeni hadi kuhitimisha shughuli hiyo na baadaye kuingia katika uchaguzi huo. Tunakuomba utufikishie salamu hizo, umwambie tuko nyuma yake. Ulinzi, usalama na utulivu wa nchi hii umeimarika na utaendelea kuimarika zaidi. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, naomba nirudishe mic kwa mwendesha shughuli ili aweze kuendelea na shughuli zake. Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais na karibu sana. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu,
Msingi wa mafanikio yetu.
msingi wa mafanikio yetu. Asanteni sana kwa kusikiliza.
Na mpenzi mtazamaji wa Usalama TV, aliyomaliza kuongea hivi sasa ni mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania IGP Camillus Mongoso Wambura, ambaye katika hotuba yake ameweza kuzungumzia mambo mbalimbali, akielezea kuwa mkutano huu unakutanisha maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi kujadili masuala muhimu ya kisera kwa lengo la kuimarisha usalama wa raia na mali zao.
Asante sana Afande Mkuu wa Jeshi la Polisi IGP Camillus Mongoso Wambura. Hakika tumejipanga, tunakutana kama tunavyokutana kuanzia leo tarehe 15, lakini pia Watanzania wawe na uhakika wa uchaguzi kwenda kwa amani, utulivu na usalama.
Vilevile ameongelea suala la ulinzi na usalama wa nchi yetu, ambapo amesema hivi karibuni kumejitokeza baadhi ya wanasiasa ambao walianza kuleta taharuki.
Baada ya kusema hayo, naomba sasa tuendelee na ratiba. Naomba sasa Afande IGP uweze kumkabidhi tuzo maalum ambayo tunamwomba.